Bora Nyakisinda ni mkurugenzi wa NESA Foundation. Ni taasisi ambayo isiyo ya kiserikali, lakini malengo yake makubwa ni kusaidia serikali kutimiza malengo yake kwa wananchi na kwa nchi kwa ujumla. Mwaka huu tuna project kubwa ambayo inaitwa Save Mount Kilimanjaro Campaign. Hii lengo lake kubwa ni kuuokoa mlima Kilimanjaro. Kama tunavyojua, mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa halisia sana, climate change and global warming, na yamekuwa yakiaffect sehemu mbalimbali. Hata tunavyoona hali ya hewa sasa hivi, mafuriko, jua limekuwa kali sana. Sasa kwa mlima Kilimanjaro, kwa sababu ya ile barafu ambayo iko kwenye peak, nasema the peak of Mountain Kilimanjaro ambayo iko kileleni, inayeyuka haraka sana. Miaka 15 iliyopita, 20 iliyopita na miaka sasa hivi na 20 inayokuja, expectation wataalamu wanasema miaka 20, 30 inayokuja hatutakuwa tena na hiyo barafu ambayo tunaiona leo. Ile barafu, kwa sababu ya barafu, zaidi ya watu 55,000 kila mwaka wanakuja kutembelea mlima Kilimanjaro, na kwa sababu hiyo wananchi wengi wanapata kazi.
Basi wadau wote wa Tanzania kwa ujumla popote walipo, tunatoa wito Maendeleo Bank washirikiane na NESA Foundation na TANAPA kuhakikisha kwamba hii njia ambayo wanakuja nayo ya kupanda miti katika mikoa mbalimbali ambayo wamehitaji wanaozunguka mlima Kilimanjaro, washirikiane pamoja nao, na sisi Maendeleo Bank tutashiriki kwa ukamilifu, tukitambua kwamba tunapokuwa na mlima Kilimanjaro tunapata watalii, tunapata fedha za kigeni, lakini pia uchumi wetu unazidi kukua. Na kama ambavyo nimekwisha sema kwamba pamoja na huduma ambazo sisi Maendeleo Bank tunazitoa ni pamoja na Safari Loan ambayo ina support watu mbalimbali kwenda kutalii sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi.